Wakati mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa viongozi wa kanisa watakuongoza kwenda kwa ajili ya kukata utepe, ishara ya ufunguzi rasmi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. La Waadventista wa Sabato Charya, 1, 2, 3, makofi na vigelegele.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo tumekuja kufungua kanisa la Charya, lakini amekuja Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu. Kwanza tunamshukuru kwa sababu ameleta ushirikiano mkubwa, kwa sababu yeye sio dhehebu la Wasabato, lakini ameamua kuja kufungua kanisa. Naomba viongozi wengine waige tabia ya Jakaya Kikwete, rais mstaafu, kwa sababu ingekuwa hivi ingekuwa shida, lakini yeye ameamua kuja. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki, na tunamkaribisha tena kwenye makanisa yetu ya Wasabato. Akisikia sehemu yoyote kuna ufunguzi, akiitwa aende. Hata sisi tunategemea tutamuita kule Tarime kwenye kanisa letu, tukishamaliza aje afungue. Lakini naomba Watanzania tuendelee kushirikiana. Wasabato wenzangu, leo tuko na wachungaji wote, tuko na bosi wetu askofu mkuu ambaye ni Marekano. Tunashukuru Mungu, lakini tuendelee kuungana. Na saomba tu makanisa haya yote, misikiti yote, Mungu ni moja, lakini siku ya kuabudu ndio tofauti, lakini Mungu ambaye tunaabudu moja. Tuendelee kushirikiana kama tunavyoshirikiana, na tuendelee kuunga serikali yetu wa Sabato, tuendelee kuunga na serikali yetu ambayo inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana Rais mstaafu Jakaya Kikwete kuja leo Charya, na viongozi unaona walivyokuwa wengi, na Mungu aendelee kumbariki anapoondoka hapa, Mungu amtangulie. Lakini tuendelee kumuunga na rais wetu Samia Suluhu Hassan mkono, tuendelee kusimama naye, tuendelee kuunga serikali ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.